Ifahamu familia tajiri duniani, na hawa ndio walisababisha ajali ya Titanic. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. IJUE familia kinara ya Freemason na tajiri ulimwenguni yenye kumwaga damu za watu na kusababisha maafa makubwa, ikiwemo vita ya kwanza ya dunia kwa maagizo maalum ya mkuu wao wa kitengo cha Illuminati, yaani Baphomet, mungu anayeabudiwa na watu wa Freemason. Huku duniani kuna mambo mengi ajabu ajabu sana. Wewe ukiwa umelala usiku, kuna watu hawalali kuhakikisha ulimwengu hautulii. Kuna kuwa na fujo kila mara. Yote hayo ni kwa ajili ya kuwatengenezea faida bila kujali uhai na maisha ya watu pamoja na viumbe wanaoishi kwenye hii sayari ya dunia. Familia ya Rothschild ni familia yenye asili ya Kiyahudi ambayo imeanza kuwa na utajiri tangu karne ya 19. Mpaka sasa umeweza kuwa familia tajiri kwa zaidi ya miaka 300, ambapo kwa zaidi ya miaka 150 imetajwa kuwa familia namba moja kwa utajiri duniani. Babu wa familia hiyo anajulikana kama Isaac Rothschild, lakini utajiri wa familia hii ulianzishwa na mtu anayeitwa Mayer Amschel Rothschild aliyezaliwa mnamo mwaka 1744. Huyu jamaa alifanikiwa kuiweka familia hii kuwa ya kibiashara zaidi mara baada ya kuanza kuwekeza kwenye biashara ya benki huko Frankfurt nchini Ujerumani. Mayer baadaye alikuja kuanzisha benki za kimataifa katika miji mikuu minne ya mataifa manne tofauti, na tatu kati ya hizo benki nne zilikuwa zikiongozwa na wanawe. Alianzisha The Rothschild Bank Family of German iliyoongozwa na yeye mwenyewe mzee mzima Mayer Rothschild, Rothschild Bank Family of London chini ya Sir Nathan Rothschild. Na hili tawi la London ndio linatajwa kuwa tawi kubwa zaidi kati ya matawi yote manne ya benki za Rothschild Bank Family. Hii ni kutokana na sababu kuwa London ndiyo jiji lililotajwa kuendesha mifumo yote ya kifedha duniani, hususan kwa wakati huo. Pia kulikuwa na Rothschild Bank Family of Paris chini ya Bwana James Rothschild, lakini pia alikuwepo Rothschild Bank Family of Austria iliyoongozwa na Karl Rothschild. Familia ya Rothschild ilizidi kukua kibiashara na hapo wakaanzisha mfumo wa kimataifa wa masuala ya fedha ambao ulianza kuzihudumia benki mbalimbali duniani kwa kuanza kufanya kazi kwa kutumia mfumo huo ulioanzishwa na Rothschild Family. Rothschild Family imejihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo kujihusisha na uhuru na ukombozi wa nchi zilizokuwa zikitawaliwa na wakoloni kwa kipindi hicho. Kwa mfano, familia ya Rothschild wameisaidia nchi ya Brazil kupata uhuru wake kutoka kwa Wareno na walikubaliana malipo ya pauni milioni 2 endapo Brazil angepata uhuru. Familia ya Rothschild iliendelea kutengeneza pesa nyingi sana na kujitanua kwa kila kizazi, na wana utaratibu kwamba kila mtoto anayezaliwa huwa anatengewa fungu lake la kufanya biashara ili kuendeleza utajiri wa familia yao. Pamoja na hayo yote, Rothschild Family inatajwa kama tawi la Illuminati na inahusishwa kwa kusababisha vita vikuu vya pili ya dunia kwa kuwatumia watu kama Adolf Hitler na Benito Mussolini, ambapo baadaye nchi nyingi zilikumbwa na anguko kubwa la kiuchumi, ambapo hawa the Rothschild wakaibuka kuwa wakopeshaji wakubwa ili nchi zijikwamue tena kiuchumi, lakini waliweka riba kubwa sana ambazo zilizidi kuwaingizia pesa nyingi baadaye. Lakini pia hawa Rothschild Family wanahusishwa na ajali maarufu ya meli ya Titanic kwa lengo la kuwapoteza wafanyabiashara wakubwa wa benki kuwahi kutokea katika nchi ya Marekani, ambao waliibuka na kuonekana tishio kubwa kwa biashara zao. Wafanyabiashara hao ni Isidore Benjamin pamoja na John Jacobs ambao wote walipoteza maisha kwenye ajali hiyo. Mpaka sasa utajiri wao unataja kuwa ni dola zaidi ya trilioni 500 za Kimarekani, Ambao ni karibia mara 2500 ya utajiri wa Jeff Bezos, mmiliki wa Amazon na mwanadamu tajiri zaidi duniani. Yaani kifupi, hawa jamaa wana uwezo wa kumvalisha na kumlisha kila mtu aliyoko hapa duniani. Na endapo ikatokea wakafilisika, basi dunia itatikisika sana. Baadhi ya vyanzo visivyo rasmi vinasema kwamba The Rothschild Family wanamiliki takriban asilimia 80 ya utajiri wa dunia. Japo hii dhana inapingwa sana, hasa ukiangalia uwepo familia nyingine tajiri kama The Rockefeller Family na Morgan Family. Hawa hawa ndio walikuwa wanafadhili biashara ya utumwa ulimwenguni. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.